Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu, hujambo?
Sijambo baba, niko salama.
Ni vizuri mwanangu, kama uko salama, ni jambo la kumshukuru Mungu, maana sisi kuwa hai ni kwa ajili ya utukufu wake, hivyo hatuna budi kumshukuru Mungu mwanangu.
Ni kweli baba, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila hatua ya maisha yetu na kwa kila jambo, liwe jema au baya, tunapaswa kumshukuru Mungu na kuyapokea yote kama yalivyo tu baba.
Sawa binti yangu, unaloongea ni jambo la kweli, yaani hujakosea hata kidogo. Hata mimi unanifurahisha binti yangu, maana najivunia kuwa na binti kama wewe. Wewe ndio mwanangu wa pekee Vanny G. Wewe ni kama mboni ya jicho langu. Asante mwanangu kwa kunitia moyo katika kila hatua ya maisha yangu. Yaani nikikutazama namkumbuka marehemu mama yako, alikuwa kama wewe hivyo, sura, macho, pua yako, mlikuwa mnafanana mno na mama yako, hadi rangi ya ngozi yako. Aisee,
Kwa hiyo baba, mama yangu alikuwa kama mimi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanana sana na mama, maana mimi hata simkumbuki mama.
Mwanangu Vanny G, huwezi ukamkumbuka mama yako, maana mama yako alifariki muda mrefu sana, kipindi anajifungua wewe, mama yako alifariki siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ni ngumu sana wewe kumfahamu mama yako, labda hadi kwenye picha tu. Na ujue sisi zamani mambo ya picha tulikuwa hatupendelei sana. Sasa hivi teknolojia imekuwa kidogo, kwa hiyo picha zipo nyingi sana kila.
Jamani baba, sasa ikawaje? Mbona inaonekana kukua kwangu kulikuwa na misukosuko mingi sana.
Kumbe alikufa hivyo? Maana nilikuwa sijui baba. Kipindi chote mimi huwa nakuona wewe tu, lakini kuhusu mamangu hata historia yake sijui baba.
Ndiyo mwanangu, kipindi hicho nilipitia wakati mgumu sana, lakini niliamua kusimama kama mwanaume kuhakikisha mwanangu unaendelea kuishi. Baada ya muda kidogo, bibi yako alikuchukua, ulilelewa na bibi yako. Ulivyofikisha miaka 4, niliamua kukupeleka shule hizi za boarding ili ukasome mwanangu.
Jamani baba, sasa bibi yuko wapi? Maana tangu nimerudi shule sijawahi kumwona bibi. Huyo bibi aliyenilea yuko wapi baba? Walau hata nimshukuru. Huenda hata ningekufa baba, lakini bibi aliamua kuchukua jukumu kama la mamangu la kunilea. Natamani kumwona bibi yangu sasa ili nimpe shukrani zangu za dhati kwa kunilea baba.
Mwanangu, bibi yako umri ulikuwa umeenda sana. Kipindi anakuchukua wewe alikuwa na miaka 65. Kwa hiyo alikulea mpaka miaka 4, yaani alifariki na miaka 69. Ndiyo maana nikaamua kukupeleka boarding mwanangu. Sikuwa na namna. Unadhani ni nani angekulea?
Jamani baba, mbona maisha yangu yalikuwa ya tabu hivyo baba? Yaani basi tu. Kwa hiyo katika hii dunia nimebaki mimi na wewe tu. Ni kwamba sina ndugu mwingine baba. Baba, ni kwamba hata sina shangazi wala mtu yeyote. Na vipi kuhusu ndugu wa mama yangu?